Huyu ndiye jirani wangu. Nikiambukizwa virusi hivi, pia yeye atapata. Kwa hivyo tunakumbwa na hatari kubwa.
Hali ya maisha imechukua taswira hii kutokana na janga la virusi vya korona. Visa vya kwanza viliripotiwa huko China hapo mwezi Disemba mwaka uliopita, na polepole virusi hivi vimepata mwanya na sasa viko Afrika. Ilitarajiwa kwamba Afrika ilikuwa na muda wa kutosha kujiandaa kukabiliana na mlipuko huu kwa sababu umechukua muda kabla ya kisa cha kwanza kuripotiwa. Mmoja wa hatua zinazosisitizwa ni umma kutokaribiana. Nini maana na shinikizo hili? Na unaposhauriwa kutomkaribia mwenzako, unastahili kufanya nini? Kujitenga na watu inamaanisha kukaa mbali na mtu au watu ambao huenda wameambukizwa au wanaugua. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, unapaswa kukaa umbali wa mita 1 na mtu ambaye ana dalili kama vile kukohoa. Ni vizuri kwa kila mtu kuweka umuhimu mkubwa kwa ushauri huu kwa sababu virusi vya korona vinaambukizwa haraka kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Haupaswi kuruhusu watu kukutembelea. Njia nzuri ya kufikiria uamuzi huu ni kwamba kupunguza matembezi ni sawia na kupunguza uwezekano wako wa kuambukizwa virusi vya COVID-19. Naelewa kabisa swali hili. Lakini njia moja ya kuonyesha unawapenda na kuwathamini ni kwa kukaa mbali nao kwa wakati huu. Hata hivyo, unaweza ukawapigia simu, kuwatumia ujumbe mfupi na kuwajulisha kwamba unawapenda na unawathamini. Kumbuka, watu ambao kinga yao mwilini imepunguka wanapata pigo kubwa wanapoambukizwa maradhi ya korona. Iwapo unakaa na watu katika nyumba moja, ni muhimu kuhakikisha usafi wa kawaida unadumishwa. Hii ina maana kwamba unanawa mikono kwa sabuni na maji kila mara kwa sekunde 20. Usiguse mdomo, pua au uso wako, na pia ni vizuri kuhakikisha zile sehemu unagusa kwa mikono zinasafishwa mara kwa mara. Ni vipi ushauri huu unatekelezwa miongoni mwa jamii hapa Kenya na hasa eneo kama hili la kitongoji duni cha Kibera? Utafiti unaonyesha watu 6 kati ya 10 wanaishi katika mazingira sawa na haya. Kibera ni taswira ya mahangaiko yanayokumba baadhi ya jamii jijini Nairobi, ambapo maelfu ya watu wanaishi kwa msongamano katika eneo moja lisilo na upana mkubwa wa ardhi.
Hapa ndio tunaishi na tunaishi watu saba, mimi, mama yao na watoto tano.
Jinsi hali ilivyo, shauri la maafisa wa afya kwa umma kutokaribiana ni kama ndoto, hasa kwa jamii za hapa zilizo katika hatari ya kukumbwa na janga la kiafya wakati wowote. Taswira hii sio hapa Nairobi pekee, lakini pia ipo kitongoji cha Soweto huko Afrika Kusini au maeneo ya mabanda mjini Lagos, Nigeria. Maisha ya jamii hizi yatachangia sana kufanikiwa kwa juhudi za kudhibiti kasi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kutokana na uhalisia wa janga hili la kiafya, jamii hii ya Kibera na maeneo mengine ya mabanda kote barani Afrika kuna hisia za wasiwasi.
Tenga na kwa nyumba ni ngumu, lakini nje ni rahisi. Kwa kama saa hizi niko nje au kwa distance 1 meter 2 meters. So ndani ni ngumu. Kwa hizi nyumba tunaishi ni self confused houses. Yeah. Hofu yangu kubwa hiyo ugonjwa tuseme ikivamia mtu mmoja itavamia kila mtu kwa jamii. Ya pili ni kitu ingine sio curable, dawa yake haijapatikana. Alafu hapa ni sitting room.
Hapa nafasi kubwa ya mtu kukaa mbali na mwenzie haipo. Aidha, maji safi ni nadra. Shirika la Afya Duniani WHO linasema ili kudhibiti kasi ya maambukizi, ipo haja ya watu kunawa mikono kwa maji na sabuni ya kawaida mara kwa mara.
Korona imebadilisha maisha yetu kwa sababu hapo awali hatukuwa tunaosha mikono kila saa. Hatuna maji hasa kwa sababu lazima tutoke nje tuende tununue, na saa zingine mtu hata hana hela.
Kusini mwa jangwa la Sahara, asilimia 63 ya watu wanaishi katika maeneo ya mabanda. Idadi hii sawa na robo bilioni ya raia. Watu hawa hawana maji safi, licha ya upatikanaji wa maji safi kutajwa kama haki ya kibinadamu. Pendekezo la kutumia kemikali ya kuua vimelea, yaani hand sanitizer, kwa wale ambao hawana maji huenda ikaonekana kama ndoto kwa raia maskini barani Afrika.
Nchini Kenya, shule na vyuo vimefungwa kama hatua ya kukabili kusambaa kwa virusi hivi. Katika mitaa ya mabanda, shughuli zinaendelea kama kawaida. Hatari ya sasa sio tu kusambaa kwa virusi vya COVID-19, pia kuna wasiwasi wa kuenea kwa taarifa na dhana potovu.
Si nimekisikia ni ugonjwa na unakuja na unaanzia nini? Unaanzia nini mikono.
Sana. Mimi siamini kabisa. Tunaweza kuita kama plane transmitted disease because imetoka ng'ambo ile ingine tulisikia ilianzia ikakuja mpaka side hii ingine.
Is
Inasikitisha kwamba wakati huu hakuna uhamasisho unaoendelea, japo jamii imesikia kuhusu janga hili kupitia vyombo vya habari. Utakuta kwa wengine hili ni jambo geni na kwamba huu ni ugonjwa wa dola za kigeni. Watu au jamii haijafahamu kuhusu jinsi ya kujiweka karantini au kujitenga. Kuna hatari ya mlipuko hapa.
something that can explode.
Ni muhimu kufahamu kwamba virusi vya korona havina tiba, lakini unaweza kujiepusha na maambukizi kwa kudumisha usafi binafsi kama vile kunawa mikono kwa maji na sabuni kwa sekunde 20 mara kwa mara. Pia unashauriwa ikiwa unakohoa, funika mdomo wako na kiwiko cha mkono au kitambaa, na ikiwezekana kaa mbali na mwenzako kwa umbali wa mita 1 hivi.